Faslun شروط الفاتحة, sharti za kusoma Suratul Fatiha. Ashara ni 10. Atartibu, kwenda kwa mpangilio. Walmuwalatu, na kufululiza. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, sio alhamdulillahi rabbil alamin kisha nakaa kimya kwanza, nasikilizia huko arrahmanir rahim, nasikilizia. So muwalatu, kufululiza. Wa muraatu hurufiha, na kuchunga herufi zake. Wa muraatu tashdidatiha, na kuchunga zile shadda zake. Uchunge shadda, shadda, uchunge nini? Shadda. Wa alla yaskuta saktatan tawila, na wala asinyamaze saktatan, kunyamaza tawila, kwa muda mrefu, wala kasira, wala kwa muda mfupi. Asinyamaze saktatan tawila, kunyamaza kwa muda mrefu, wala kasira, wala kwa muda kidogo. Yaksidu biha, akikusudia biha, kwa huko kunyamaza, qataa alqiraa, kukata nini? Kisomo. Yaksidu biha, akikusudia biha, kwa huko kunyamaza, qataa alqiraa, kukata nini? Kisomo. Kwamba amesoma alhamdulillahi rabbil alamin akanyamaza, lengo lake akate nini? Kisomo, kwamba asiendeleze, akate kwanza kisomo kisha baadaye aendelee. Ili jambo linaharibu swala. Wa qiraatu kulli ayatiha, na kusoma aya zake zote. Kulli ayatiha, aya zake zote lazima uzisome. Wa minha, miongoni mwazo, albasmala, ni bismillahi, lazima uisome. Haya ni masala ambayo tulieleza kwamba yako na nini khilafu kwa ulama. Kwenye kitabu hiki Bulughul Marami kuna hadithi hapa kuna hadithi ya Anas pia ambayo anasema Mtume sallam na Abubakari na Umar kanu yaftatihuna salata, ilikuwa wanafungua swala bilhamdulillahi rabbil alamin. Katika riwaya nyingine la yajharuna, ilikuwa hawadhihirishi bismillahir rahmanir rahim. Riwaya nyingine nasema kanu yusiruna, ilikuwa wanafanya siri ile bismillah, ilikuwa hawahitaji. Kisha kuna riwaya nyingine ya Abu Huraira ambayo Abu Huraira asema, Nuaim asema sallaitu waraa Abi Huraira, niliswali nyuma ya Abu Huraira, faqaraa, akasoma bismillahir rahmanir rahim, thumma qaraa, kisha akasoma ummul Qur'ani, manake suratul Fatiha, hatta idha balagha, mpaka alipofika waladhdallin, qala amin, wa yaqulu kullama sajada, kisha mwisho akasema walladhi nafsi biyadi inni la ashbahukum salatan bi rasulillah, akamwambia swala niliyowaswalisha hapa ndio swala ile ile ambayo mtume aliswali. Rawahu An-Nasai wa Ibn Khuzaimah. Na pia Abu Huraira riwaya nyingine asema qala Rasulullah, mtume asema idha qara'tum al-Fatiha, mtakaposoma suratul Fatiha faqra'u, someni bismillahir rahmanir rahim, fa innaha ihda ayatiha, ni moja katika aya zake. Rawahu Daraqutni wasawwaba waqfahu. Alimamu Daraqutni asema wasawwaba, akaweka sawa waqfahu, kwamba hadithi ni mauqufu. Katika msulah hadithi ukiambiwa hadithi mauqufu, maana yake ni maneno ya nani? Ya sahaba, si maneno ya nani? Ya mtume, ndio hadithi mauqufu. Lakini uhalisia ulivyo ni kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Ibn Qayyim al-Jawzi asema sehemu kubwa ya uhai wa mtume ilikuwa hadhihirishi bismillah, lakini baadhi ya nyakati ilikuwa anadhihirisha bismillahir rahmanir rahim, na ndio maelezo aliyokuja nayo mwanachuoni Ibn al-Qayyim al-Jawzi rahmatullahi alayhi, mmoja katika wanafunzi wa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah.
Kwa hiyo Shekhe asema kusoma suratul Fatiha wa minha albasmala, kusoma nini? Bismillah. Wa adamu lah, kama hautasoma kwa kudhihirisha, basi itabidi usome kwa nini? Kwa siri, na hiyo ndio aula zaidi. Wa adamu lahni, na kuto kukosea. Almukhilli bilmaana, makosa ambayo ni mukhilli, yanayoondosha ile maana, bilmaana, ile maana, makosa yenye kuondosha nini? Maana. Yani mtu akasoma suratul Fatiha ghairi almaghdub ihdina sirata almustaqima sirata alladhina an'amta, yeye akasema an'amtu, njia ya wale niliowaneemesha, au an'amti. Umeelewana? Hii ni mukhillim bil maana, inaondosha nini? Maana, haijuzu. Sasa lahni hii, kwa sababu lahni ziko mbili, kuna ile lahni ambayo haibadilishi maana, lakini kuna lahni kukosea ambako kunabadilisha maana. Kule ambako kunabadilisha maana haijuzu kuswali msomi kuswalishwa na imamu huyu ambaye hawezi kusoma suratul Fatiha. Hata ukisoma kwenye kitabu Al-Yaqutu Nafis katika masharti ya imamu ameeleza huyu imamu huyu asiwe kile kisomo chake kinaondosha nini maana. Sasa huyu maamuma hatoruhusiwa kuswali nyuma ya huyu imamu. Kuna wazee wanang'ang'ania misikiti lakini Qur'ani hawajui. Qur'ani hawajui, pita pita tu mitaani kuchunguza chunguza, mtu Fatiha hajui, sura zingine hajui, zile takbira pia hajui, lakini kang'ang'ania. Na ukimwambia mzee acha shekhe, mtagombana. Sasa mtu kama huyu huwezi ukaswali nyuma yake, kwa sababu unajua kabisa hapa amekosea, na Fatiha haiwezi kukubalika kama ina makosa. Wa an takuna halata alqiyam, na iwe hii takbira, hii suratul Fatiha ilete ule wakati wa kusimama, fil fardhi, katika swala ya faradhi. Wa an yusmi'a nafsahu, na aisikilizishe nafsi yake. Wa an yusmi'a nafsahu, aisikilizishe nafsi yake, alqira'ata, kile kisomo. Wa alla yatakhallalaha, na wala kusipenye katika ile Fatiha, kusipenye, kusiingie katika ile Fatiha dhikrun ajnabiyu, maneno ya kando. Dhikrun ajnabiyu, maneno ya kando. Yani mtu aswali, mfano ukaona nyoka, nyoka huyu, nyoka huyu, hapa pameingia maneno ambayo si katika Fatiha, swala inabatilika kwa maneno hayo, hata kama ni kwa herufi hii moja ambayo ni mufhim, inaleta maana, kama vile qi ri, ile ri maana yake tuonyeshe, hiyo inaleta nini maana. Kwa hiyo swala haikubaliki. Faslun tashdidatu al-Fatiha, shadda za suratul Fatiha 14, ni 14. Katika suratul Fatiha nzima ile iko na shadda 14. Kumi na ngapi? Na moja ya faida kuzitaja hizi kwamba mtu aende akarejee kisha aone yale maeneo yenye shadda, je, anakaza au anapita tu? Sije ikawa unaswali kila siku lakini kumbe huna swala, kwa sababu ikiwa nguzo itaharibika hauna swala. Ikiwa nguzo, maana Fatiha ni nguzo katika nguzo za swala. Shadda ya kwanza, shadda asema Allah mrehemu, bismillahi fawqa lami. Bismillah pale kwenye Allah pale kwa juu ya lam pako na shadda, bismillahi, sio bismillahi, bismillahi pamoja pale kwenye lam pale pako na nini? Pako na shadda. Bismillahi fawqa lami, juu ya lam. Arrahmani fawqa ra, juu ya ra. Fawqa ra, juu ya nini?
Ya ra. Arrahim, katika tajwidi wanasema katika herufi ambazo makhariji yake ni ngumu ni herufi ya re. Ni herufi ya nini? Ya re. Kwa sababu unapoisoma wengi wetu wanafanya tikrari. Bismillahir rahmanir rahim, kosa hilo kitajwidi. Yani natakiwa ile ra iwe kwa mbali isikike, wa akhfi takriran idha tushadda, ikikazwa ile ifiche ile re. Ama kwa bismillahir rahman, shekhe, kwa kuna haja usome, kuna haja usome. Naam. Kwa hiyo asema fawqa rai, juu ya nini? Ya ra, katika neno arrahim, fawqa ra pia juu ya ra. Kisha alhamdulillahi fawqa lami, fawqa lami aljalala, juu ya ile lamu aljalala pale pia pako na shadda. Rabbil alamina fawqa albai, juu ya ba. Arrahmani fawqa ra, arrahim fawqa ra, juu ya ra kuna shadda hapo. Maliki yaumiddin fawqa dali. Iyyaka na'budu fawqa al-ya. Sasa iyyaka na'budu, iyyaka na'budu, iyyaka na'budu. So iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Mashallah. Iyya, umeelewana? Ile ye isikike na shadda yake isikike. Wa iyyaka nasta'in fawqa al-ya. Iyyaka. Ihdina as-sirata, ihdina as-sirata almustaqima fawqa as-sadi, juu ya swadi. Sirata alladhina fawqa al-lami, fawqa al-lami. Sirata alladhina, sirata alladhina fawqa al-lami. Haya masala wanasema kama vile masala ya tajwidi, fiqh. Ukiambiwa fiqh, fiqh inakusanya kila kitu. Fiqh inakusanya kila kitu. Idha ma'tazza dhu ilmin bi'ilmin fa ilmu al-fiqhi aula bi'tizazi. Kama mtu atakuwa na ilmu, basi ilmu ambayo ni bora zaidi ni ilmu ya nini? Ya fiqh. Kama mtu, Sheikh asema idha ma'tazza dhu ilmin bi'ilmi, kama mtu atasema mimi nina elimu bwana, mimi nina elimu, fa ilmu alfiqhi aula bi'tizaz, basi elimu ya fiqhi ndio bora kujigamba nayo, sio elimu zingine, kwa sababu fiqhi ni pana, inakusanya kila sehemu inaingia. Ihdina sirata almustaqim fawqa as-sadi sirata alladhina fawqa al-lami an'amta alayhim. An'amta, pana shadda hapo? Pana shadda hapo? Ghairi almaghdubi alayhim wala ddallina, wala mtu aseme wala dhaa, hiyo ni dhadi. Wala Allah, makhariji ya dhadi min hafatai lisan, huku kando huku, wala Allah, wala Allah, so wala dha, hapo umetamka dhadi, wala Allah, si tunaelewana? Si unapeleka huku, walladhu min hafatihi idwali, huku kando kunapeleka, sema wala dha. Mara nyingi watu wanauliza hivi dhadi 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 dhadi, hii hapa ni dhadi, hii hapa sio dhe, umeelewana? Kwa unapotamka wala Allah uitolee huku kando, sio kila siku unatamka dhadi hapo. Wala dhalina fawqa alladi wallami, hapo pako na nini? Pako na shadda. Natawaqafu huna wa sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.